Bana, kwenye uzinduzi wa bendi mpya kabisa ya ENOCK Bella, leo tuko hapa, watu ni wengi sana ambao wameweza kufika. Sisi ni Bonatv, tuko hapa nia ni kutoa support kwa hiki ambacho kinachofanyika. Niko na mwanangu. Kwanza hongera.
Eh bana, shukrani sana.
Hongera sana.
Shukrani sana mwana.
Jambo limeweza kukamilika.
Ya alhamdulillah, kwa asilimia kubwa nasema limekamilika, maana mwanzoni kulikuwa kugumu, ila mpaka hapa hatua tuliofikia hii ni kubwa sana. Yeah, ni kubwa.
How do you feel leo unaona washikaji zako Beka, Dulla Makabila yuko hapa. Hao wote wamekuja kuunga mkono kwa kitu ambacho umekifanya.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwenye maisha yangu sikuwahi kuishi na mtu vibaya, sikuwahi kumkoseaga mtu. Kwa hiyo ndio maana fadhila zile zile ambazo mimi nilionyesha kwa watu pia watu bado wanaendelea kunionyeshea. Ukizungumzia ndugu zangu wa Yamoto ni ndugu ambao tumeishi nao vizuri na tutaishi mpaka tunakufa, ndugu wetu ataweza kukatika. Kwa hiyo mimi najisikia furaha na najisikia amani sana wao kuwepo na kuja kunisupport kwa sababu ni ndugu yao, kama tunavyosupport tu kwenye shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo hii nao ni mmoja ya shughuli ya kila siku upande wetu. Maana mziki wa muziki, muziki ndio ambao tumekula, umetulea, umetukuza. Kwa hiyo tunaona kama ni kitu cha kawaida upande wetu. Hata kuja kusapotiana.
Bendi na watu wangapi?
Bendi na watu wanne.
Ni wanne. Wewe ndio kiongozi.
Mimi ndio kiongozi yani.
Leo unazindua bendi yako. Miaka ya nyuma, kipindi hicho wakati mnatoka kina Aslay, mliweza kufanya kitu kama hiki. Leo unakumbuka kitu gani hasa katika kumbukumbu zako za hapo nyuma?
Cha kwanza kitu kikubwa ninachokikumbuka kwanza ndio siku ambayo ENOCK watu wanaenda kumjua kwamba ENOCK yeye pia ni msanii na anaimba. Lakini kikubwa ninachokikumbuka ule umoja na ushirikiano tuliotengenezewa nao, kwamba hatukuwa tunajuana, hatukuwa tunatambuana, lakini mwisho wa siku muziki ukaja kutukutanisha na tukaja kuzindua pamoja kwamba bwana hao ni wanamuziki na watasafiri pamoja. Hiko ni kikubwa, na ndio maana hata leo pia nimejikuta ni mtu mwenye furaha sana, na lakini pia najiona ni mtu mwenye bahati wa kufanya jambo kama hili. Nilikuwa naona ndoto, lakini pia nilikuwa naona kwa wenzangu tu ambao wakiwa wanafanya wanazinduliwa wao kama wao, lakini leo alhamdulillah na mimi pia nimepata fursa ya kufanya jambo kama hili. Jambo kubwa sana mzee.
Jambo kubwa sana.
Jambo kubwa.
Kuna watu wako nyuma na support.
Kusapotana ndo kama hivi, niko mimi na meneja wangu tunapambana. Kwa hivyo wanaojiweza sometimes wanakuja wanatusupport, sio jiweza hivyo wanatushauri. Kikubwa sisi tunapokea mchango wote, mali pia tuweze kufanyaje? Tuweze kufikia ndoto. Hakuna aliyeanza tu akaweza na akafanikiwa kuwa na vikubwa. Kwa hiyo kikubwa lazima uanze chini mpaka ufike pale unapotaka. Na tunaamini kwenye changamoto ndio kwenye mafanikio. Kwa hiyo sisi yani ili tunapambana, ukiangalia kama tuko
Jeshi la Ntumbili.
mtu mbili tu.
Kuna watu wengine watakuwa wanasema kwamba mwanzo mlikuwa mna bendi na the end of the day ikafa. Je, utaweza kusimamia bendi hii mpaka tuone kweli bendi ya ENOCK Bella hii hapa imetoboa?
Uzuri kilichotokea mwanzo kimekuwa kama funzo na elimu kwetu. Na pia kimenifanya mimi pia niweze pia kuona maamuzi ya kuweza kufungua bendi, kwa sababu nimeona kile nilichokikuta au kilichonikuta wakati niko kwenye timu nitaweza kukitengenezea maarifa mazuri ili kisije katokea ukakasi wa aina yoyote. Kila mtu ajue kiwango chake, pato lake linaingia vipi, anavaa vipi, anakula vipi, analala wapi, anaishi vipi. Kikubwa kutengeneza system nzuri ili kila mtu aishi kwa amani na furaha, afanye kazi iliyo bora.
Leo Mbosso hatujamuona hapa, ni mtu ambaye mlikuwepo naye katika issue zenu. Support yake ikoje?
Support yake ni kubwa, na pia sitaki kusema vibaya kwamba nilizungumza na mkubwa nikamwalika pia kwa niaba ya wote, yeye pia pamoja na Mbosso, akaniambia kwamba Jumamosi wako Kahama kwenye Surf Festival. Kwa hiyo mimi ninawaombea na ninaombea dua, kwa sababu walichoenda kufanya kile ni kama walipoenda kufanya kile ni kama hiki. Na pia ninaona pia ni sehemu mojawapo kwamba bado tunaendelea kuhitajiana katika mazingira tofauti tofauti. Wameenda pia kunitengeneza mimi njia. Sehemu wote wanaotoa Mbosso, mimi kesho nikienda pia napokelewa pia, kwa sababu wanajua huyu ni mwanae mtu fulani alikuja siku fulani hapa, kwa hiyo wananitengenezea pia mwanga mwingine. Kwa hiyo ni hivyo.
Kaka zenu wamerudi, Chege, Temba, Nature wamerudi, wameitengeneza TNC na wanafanya poa sasa hivi. Hakuna hilo wazo kwenu nyinyi?
Wale hawakukaa tu wakauliana ghafla. Miaka ilipita. Miaka imepita mingi sana. Mpaka unaona vile wamekuja tena kukubaliana wakae tena wafanye kazi. So hata sisi huenda baadaye huko ikaja kuwa ipite sana miaka.
Mingi.
Miaka ipite mingi sana. Tukae sasa na tufikirie tuone. Lakini wakati huo mimi nitakuwa wapi? Bendi yangu itakuwa wapi? Kwa sababu ndoto niliyoitarget mimi kwenye bendi yangu ifike sehemu ambayo sidhani kama hata ya moto iliwahi kugusa. Ndio kitu ambacho target ambayo mimi nimejiwekea. Kwa nini imani kile ambacho nilichokiweka kinaweza kikaleta mapinduzi makubwa hata ukaisahau ya moto.
La mwisho kwa mashabiki zako ambao wanakutazama Kuhusiana na bendi yako na kila kitu kwenye muziki?
Kikubwa mimi niwashukuru na niwaombee, lakini pia nizidi kuomba support kubwa sana. Kwa sababu mwanzo mwisho mlikuwa mkinisupport toka niko ya moto mpaka leo hii nimekuja kuzindua bendi yangu. Kwa hiyo kikubwa nahitaji mchango wa support wenu, mawazo, lakini pia nipate bwana ushauri wa hapa na pale, mradi pia tuweze kujenga timu yetu iliyotukuka ikae sawa. Maana hili jambo si la kwangu peke yangu, na maana mimi mwenyewe pia siliwezi. Na wategemea nyinyi, na nyinyi ndio walaji, lakini nyinyi ndio mabosi ambao tunawaletea burudani hii. Kwa hiyo endelee kunipa support. Asanteni sana Bonatv, asanteni media zote ambao mnanisupport, asanteni wasanii wenzangu mnaonisupport. Mungu azidi kuzidishia, lakini pia endelee kusupport na muziki wetu. Wananchi wote wa Tanzania na kutoka sehemu tofauti tofauti waendelee kusupport muziki wetu, maisha yaendelee.
Bwana, mimi nashukuru sana na hongera ndugu yangu.
Haina noma ndugu yangu, limepita hilo.
Big time sana.